Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Tuko ameniahidi, amesema kwamba atasimama upande wetu, ataiunga mkono Ukraine, nitashirikiana naye kuipiga Urusi. Nimepata taarifa za moja kwa moja kutoka kwa Donald Trump. Amesema kwamba atakuwa upande wetu. Amesema kwamba ataiunga mkono Ukraine. Amevutiwa sana. Trump amevutiwa sana kusikia moja kwa moja kutoka kwangu kuhusu hali ya sasa kwenye mstari wa mbele wa vita. Amevutiwa sana pia kusikia mahitaji ya Ukraine kwa sasa. Atakuwa upande wetu, amenihakikishia. Si maneno yangu, ni maneno ya rais wa Ukraine Vladimir Zelensky akidai kwamba Donald Trump amemhakikishia kwamba atasimama na Ukraine bega kwa bega ili kuishambulia Urusi. Anasahau Zelensky. Anasahau kwamba amewahi kumkosoa vikali Trump. Rais huyu wa zamani wa Marekani amewahi kudai kwamba anaweza kuwalazimisha Zelensky na rais wa Urusi Vladimir Putin kutafuta suluhu la kidiplomasia ndani ya masaa 24 tu baada ya kuchaguliwa. Alikuwa akizungumza na jarida la New York. Akizungumza na jarida la New York Jumapili iliyopita, kiongozi huyo wa Ukraini alisema kwamba anaamini Trump hajui jinsi ya kusimamisha vita, hata kama anafikiri anajua jinsi gani. Alipoulizwa na mtangazaji wa Fox News kama bado anashikilia maoni hayo, Zelensky alisema kuwa hakuna mtu nje ya Ukraini anayeweza kuelewa kile ambacho nchi yake inapitia. Trump naye alitoka hadharani akasema kwamba sote tunataka kuona mwisho huu. Sote tunataka kuona makubaliano ya haki yakifanywa, Trump alisema kufuatia mkutano wake na Zelensky siku ya Ijumaa. Lakini ni Trump huyo huyo akizungumza katika mkutano wa kampeni yake siku ya Jumatano, Trump alimkosoa Zelensky kwa kutofanya mazungumzo na Urusi kumaliza mzozo huo. Alisema kwamba mpango mbaya zaidi utakuwa bora kuliko hali ya sasa. Rais huyu wa zamani pia alisema kuwa si mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris wala Rais Joe Biden wanaojua jinsi ya kuiondoa Marekani katika mzozo wa Ukraine. Ni huyo huyo Trump aliyesema kwamba ni lazima Marekani iondoke nchini Ukraine. Trump aliendelea kudai kwamba Zelensky anataka Harris ashinde uchaguzi, ashinde vizuri sana na Trump ashindwe vibaya sana, kwani wademokrasia wamethibitisha kuwa wakarimu wa kutegemewa kwa Ukraine wakati wa muhula wa Biden unaomalizika. Nadhani Zelensky ndiye muuzaji mkubwa zaidi katika historia. Kila anapoingia nchini anaondoka na dola bilioni 60, alisema Trump hapo awali. Na baada ya kusema hivyo aliapa kabisa kulikomesha hili, alisema Trump. Akabainisha kwamba Zelensky anaifilisi Marekani. Itawezekana kweli? Ni Vladimir Zelensky anadai kuwa mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump alimwambia Marekani itaendelea kuiunga mkono nchi yake iwapo tu atachaguliwa mwezi huu wa Novemba. Zelensky pia anakanusha ripoti kwamba aliidhinisha mpinzani wa Trump, makamu wa rais Kamala Harris, kama mshindi halali katika uchaguzi ujao.
Katika mahojiano na Fox News siku ya Jumamosi, kiongozi huyo wa Ukraine alisema kwamba ingawa hajui nini kitatokea baada ya uchaguzi wa rais wa Marekani na nani atakuwa rais, Kiev itakuwa ikitarajia majibu kutoka Marekani. Alisisitiza kuwa msimamo wa Washington ni muhimu sana, kwani daima imekuwa mfadhili mkuu wa Kiev. Alibainisha hayo akisema yeye na Donald Trump sasa wanaelewana, watasaidiana. Moscow imetangaza kutoegemea upande wowote wa Ukraine kuwa mojawapo ya malengo makuu katika operesheni yake ya kijeshi, pia ikisisitiza kwamba mazungumzo yoyote amani yanayoweza kutokea yazingatie uhalisia wa kimaeneo wa udhibiti wa Urusi katika maeneo ya zamani ya Ukraine ambayo Kiev inadai kuwa yake. Inasema kwamba maeneo yote yaliyokaliwa na Urusi yote ni mali ya Urusi kama ilivyokuwa miaka ile kabla ya mwaka 1991.